Naibu mkuu wa idara ya kitengo cha udhibiti wa silaha za nyuklia na silaha nyinginezo katika wizara ya mambo ya nje ya Russia amesema leo Alhamis kuwa Russia haijaamua kuhusu uwezekano sawa kushambulia satelaiti za kibinafsi za Marekani na za nchi nyingine za magharibi iwapo zitatumiwa kuisaidia Ukraine katika mzozo wa kijeshi. Hili lilitangazwa wakati wa mkutano wa kamati ya kwanza ya mkutano mkuu wa Umoja Mataifa. Kando na hayo, tungependa kusisitiza kuhusu shughuli hatari ambazo zimejidhihirisha zenyewe katika vita vya Ukraine. Tunazungumzia kuhusu matumizi ya Marekani na washirika wake ya miundombinu ya raia iliyopo katika anga za mbali, ikiwemo ya kibinafsi katika mzozo wa kivita. Miundombinu ya kiraia ya Quas inaweza kugeuka kuwa ya kulengwa na mashambulizi halali katika kulipiza kisasi. Shirika la habari la Russia TASS lilimnukuu Vorontsov. Nchini Ukraine, mfumo wa mawasiliano ya satellite wa anga za mbali wa SpaceX unaomilikiwa na tajiri Elon Musk una jukumu kubwa katika mawasiliano nchini humo. Kulingana na vyanzo vya habari vya Ukraine, nchi hiyo pia hivi karibuni imeweza kupata mawasiliano kutoka kwenye satellite za kampuni ya Finland inayofahamika kama ICEYE. Kulingana na vyanzo vya habari vya Ukraine, nchi hiyo pia hivi karibuni imeweza kupata mawasiliano kutoka kwenye satellite za kampuni ya Finland inayofahamika kama ICEYE.